Moja. Mungu ukashuke kama radi, kama moto, ukashuke katika hii madhabahu, kutana na kila mmoja asubuhi ya leo. Mungu sasa ukarabasi, karabasi, ninayafunga yale ya kwangu, namkaribisha Roho wa Bwana. Kandarabasi, mokorabasi, sante mandarabakarabasi, sante mandarakasi, ndiyo rabasi, karabasi, sante Bwana Yesu, hakika, hakika, hakika wewe ni Bwana. Rika, rika, sika. Sante Bwana Yesu, sante, sante Yesu, sante Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema rehema za Mungu, rehema za Mungu. Somo letu la leo linasema rehema za Mungu. Haleluya, haleluya church, haleluya kanisa. Rehema za Mungu zikoje? Rehema za Mungu ni zipi? Nini maana ya rehema? Ukiambiwa rehema unaelewa vipi? Ukiambiwa rehema unaelewa vipi? Hello? Hello? Nitawapa aina tatu ya sio maana, lakini rehema mbadala wake inaweza kuwa huruma au inaweza kuwa fadhili. Ni kitu kimoja. Mtu akisema fadhili ndo rehema, na mtu akisema huruma ndiyo rehema. Hiyo sio maana, ni neno moja ambalo linafanana kwa aina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba rehema tunamaanisha huruma ya Mungu, huruma ya Mungu au fadhili za Mungu. Twende tuone rehema ya Mungu manake nini? Rehema ya Mungu ni anakuvumilia. Manake rehema, Mungu anakuvumilia. Anakuvumiliaje? Kuna wakati unaweza ukatoa sadaka ndogo, Mungu akakuvumilia na akijua unayo kubwa. Kuna wakati hauombi, lakini Mungu anakuvumilia. Kuna wakati haufungi, lakini Mungu anakuvumilia. Kuna wakati unatenda dhambi, lakini Mungu anakuvumilia. Hiyo ndiyo tunaita huruma ya Mungu, rehema ya Mungu ndiyo hiyo. Hiyo ni maana ya kwanza. Nitawapa maana kama tatu hivi. Maana ya pili, Mungu anakupa nafasi ya pili. Mungu anakupa nafasi, second chance, wazungu wanasema. Unapewa second chance pale unapoanguka, unapokosea, unapoingia kwenye matatizo, unapofanya jambo lile ambalo alistahili kwa wanadamu, lakini Mungu anakupa second chance, anakupa nafasi ya pili. Ndio maana tunaomba rehema, ndio maana huruma ya Mungu inashuka juu ya mtu, juu yeye na Mungu. Utasikia kwamba unajua ametengenezaje na Mungu, Mungu ametengenezaje na huyu na huyu na huyu. Lakini wanadamu tunapenda kuhukumu. Wanadamu ndio tunajua zaidi ya Mungu. Hebu imagine Mungu angekuwa hana huruma, tungeishije? Tungekuwa wapi? Mungu angekuwa fadhili zake haziko kwetu, tungeambiwa hakuna second chance, hakuna nafasi ya pili ya kuomba. Ukishaharibu mara moja, umeharibu. Tunaambiwa hapo zamani ulikuwa ukiharibu Mungu anapita mwenyewe. Lakini sasa hivi baada ya Yesu kuja kubeba dhambi zetu, tunapewa nafasi.
Ya kuomba rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, Mungu anathamini mahusiano kuliko sheria zilizowekwa. Mungu anathamini mahusiano kuliko sheria zilizowekwa. Sheria za kanisa, sheria za kilokole, sheria za kibinadamu, sheria za kimungu, sheria za nchi, sheria za aina mbalimbali. Lakini Mungu anathamini mahusiano yake between wewe na yeye. Mahusiano yake between wewe na yeye. Tumwangalie mwana mpotevu. Alipotea, alikuwa ni mwenye dhambi. Watu waliona huyu ana dhambi, astahili. Ndugu yake anaambiwa andaa, mwandalie huyu ndugu yako. Anashangaa, mimi sijatenda kosa, kwa nini baba anifanyie hivi? Kwa nini amfanyie ndugu yangu ambayo huyu amepotea kwa muda mrefu, ametenda dhambi kwa muda mrefu, kwa nini amfanyie yeye asinifanyie mimi? Pale kwa mwana mpotevu alikuwa aongelei baba wa yule, alikuwa anaangalia baba wa mbinguni, na yule alopotea ni mtu alokuwa ameokoka au alokuwa anamjua Mungu na akapotea katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona rehema za Mungu ziliweza kumkumbatia na kumrudisha tena. Ndio maana tunaambiwa Yesu hakuja kwa wazima, Yesu anakuja kwa wagonjwa. Yesu anakuja unawaambiwa hii ni gereji. Ni gereji. Yesu anakuja kwa wale wenye matatizo. Simaanishi matatizo matatizo. Ndio maana unakuta mtu ambaye hajaokoka, Mungu akimtaka anaweza kaa anafunuliwa maono kushinda wewe uliokoka. Akakwambia nimemwona Yesu pale, nimeona kitu fulani kile pale live. Kwa nini? Anataka amshuhudie huyu Yesu. Amini. Wewe tayari umeshakuwa umeamini. Yule ambao bado hajaamini ndiyo anamtaka ili aweze kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti gani kati ya rehema na neema? Watu wanachanganya neema na rehema. Tumeona rehema ni nini, twende tukaone neema ni nini. Neema ni Mungu hukupa kile ambacho hustahili. Sio kila kitu unastahili, lakini Mungu hukupa kile ambacho hustahili, hukustahili kukipata, lakini Mungu akakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni huruma za Mungu, ni neema hiyo umeipata kwa neema. Sio kama wewe ni mwema, sio kama wewe unastahili, sio wewe kama asingekuwa labda hiki au hiki lazima upate, lakini ni neema ya Mungu. Kile ambacho ustahili wewe kukipata, Mungu anakupatia. Kuna wengine mtu hajasomea ufundi, lakini atakuwa ni fundi mzuri sana. Mwingine hajasomea ualimu, lakini anaweza akafundisha watoto vizuri sana. Mwingine amepewa neema ya kuwa mtumishi mkubwa hata kama hajaenda shule kusomea theolojia. Haimaanishi alienda shule ndiyo mwema. Haimaanishi alienda shule ndiyo ana upako mkubwa. Kila mtu Mungu anampa chake. Hiyo tunaita ni neema. Umepewa kitu ambacho haukuwa unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Neema pia inazuia adhabu ambacho ustahili kupata. Kama kulikuwa kuna adhabu Mungu alikuwa anataka akupe, neema inazuia kupata hiyo adhabu. Twende tuone aina za rehema. Rehema nazozijua mimi zina aina gani? Rehema zina aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, rehema zilizokuzingira. Naomba kwanza niwarudishe nyuma kidogo kabla sijaingia huku. Naona nimeruka pa. Naomba unisomee kitabu cha Warumi 9 mstari wa 23 mpaka 24. Warumi 9 mstari wa 23 mpaka wa 24.
Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema, tena ili audhihirishe wingi wa utukufu wake katika vile vyombo vya rehema alivyovitengeneza tangu zamani vipate utukufu. Ndiyo sisi aliyotuita, si watu wa Wayahudi tu, ila na watu wa mataifa pia. Amen.
Rehema ni chombo, ndipo hapo anasema ni vyombo vya rehema. Rehema ni kama chombo ambacho Mungu anatamani kukuhurumia wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa katika hizo aina za rehema. Nilisema ya kwanza, rehema zilizokuzingira. Rehema zilizokuzingira. Ukisoma kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 10. Zaburi ya 32 mstari wa 10.
Zaburi 32 mstari wa 10. Basi nilisema, nisikilizeni mimi, mimi nami nitawaonyesha nionavyo. Kumradhi.
32 mstari wa 10, Zaburi.
Kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 10. Naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainiaye Bwana fadhili zitamzunguka.
Fadhili zitamzunguka, bali mtu muongo ana mapigo mengi. Pale unapokubali kosa, unapoambiwa umekosa na ukajua hili ni kosa na ukatubu mbele za Bwana, Mungu anakuhurumia. Mungu anakuhurumia kama utakubali lile kosa ambalo umeambiwa hili ni kosa na ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, rehema za kawaida. Hizi ni rehema ambazo kila mtu hupewa. Hizi ni rehema ambazo kila mwanadamu hupewa, za kawaida kabisa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 9. 145 mstari wa 9.
Zaburi 145 mstari wa 9. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Amen.
Amen. Amen. Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Rudia. Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Amen.
Amen. Hii hapa hata jambazi akienda kuiba leo, akaenda magotini kwa Mungu akaomba rehema na toba, anahurumiwa. Hata mchawi akafanya kazi ya uchawi na akaenda mbele za Mungu, anahurumiwa. Lakini wanadamu sasa anaona kwamba hakustahili, hastahili, hafai. Kwa nini? Ila Mungu kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni rehema kuu. Ya tatu ni rehema kuu. Hii ni rehema ambayo inazungumzia sana mambo ya imani. Chochote unachofanya Mungu anakuwa na huruma yake iko juu yako. Tukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa kwanza 8. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 8.
Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 8.
Ndiyo.
Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu.
Umemfanyia baba yangu fadhili kuu. Fadhili ni huruma, fadhili ni rehema.
Amemfanyia baba yake huruma. Tuendelee.
Umemfanyia baba yangu fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake.
Amen. Kuna wakati, kuna watu tunatembelea kivuli cha mtumishi pale anapoomba toba, kama kuna uadui wowote ule, anapoomba ile rehema. Kuna siku hapa tunakumbuka kuna issue ilitokea hapa, mtumishi aliomba toba na rehema kwa ajili ya watu fulani. Ile inakubeba kivuli cha yule mtu ambaye yuko juu yako. Sulemani anaongelea baba yake. Kuna rehema nyingine wazazi wako wanapolia na Mungu anaomba toba, inakupata hadi wewe. Huruma ya Mungu inakugusa. Kuna wazazi wanalia kutokana na watoto wao. Kuna wazazi wanaomba kutokana na watoto wao. Ile huruma ya Mungu inamgusa hadi yule. Kwa hiyo yeye anapata ile rehema kupitia mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ya nne ni rehema za kiagano. Rehema za kiagano. Kuna wakati unatembea na Mungu kimkataba. Mungu akikwambia fanya hivi, unafanya. Kuna wakati unaenda kimkataba, mkataba na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema hufanya nini kwa mwanadamu? Nikimnyanyua hapa mtu nikamuuliza, rehema hufanya nini kwako? Rehema hufanya nini kwa mwanadamu? Kwa nini tunaomba rehema? Au kwa nini iwe rehema? Au kwa nini tunaita rehema? Au kwa nini tunaona rehema ina muhimu? Rehema hufanya mambo gani? Ya kwanza, una uwezo wa kumlilia Mungu na mkasa. Mkasa manake kwa Kiswahili matatizo au problem. Una uwezo wa kumlilia Mungu na mkasa. Zaburi ya 103 mstari wa 4. Zaburi ya 103, sorry. Zaburi ya 103 mstari wa 4.
Zaburi ya 103 mstari wa 4. Aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Amen.
Kuna wakati Mungu anazuia maangamizi, aidha iwe ajali, iwe magonjwa, iwe uadui wa aina yoyote, iwe mauti. Kuna maono, kuna kitu ambacho umepangiwa kinachotaka kutokea, lakini Mungu huwa anazuia badala ya kuoneshwa na kuomba. Hiyo ni rehema. Ndiyo maana tunaomba rehema. Tujifunze kubadilisha maombi, tuombe sana rehema. Rehema inakutoa katika matatizo. Rehema inakutoa katika kila linalotaka kuja mbele yako. Mungu huwa anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Rutu alipata neema. Rutu, ni Rutu alipata rehema mbele za Mungu. Mungu alitaka kuangamiza ule mji wote, lakini yeye alinusurika na familia yake pamoja, mke wake, watoto wake walikuwa waovu. Rutu akamwambia malaika, wachukue basi hao watoto wangu hao. Hakujua watoto wake kama walikuwa tayari wameshafanya uzinzi. Lakini rehema za Mungu ziko juu. Pale unapoomba rehema za Mungu, Mungu husikia na kuepusha kwenye matatizo. Hapo hapo hiyo ya Rutu utapata Mwanzo 19 mstari wa 16. Utasoma kwa wakati wako. Mwanzo 19 mstari wa 16. Tukienda kusoma tena Zaburi ya 86 mstari wa 13.
Zaburi ya 86 mstari wa 13.
Ndiyo.
Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Amen.
Hii ni zaburi nzuri sana kuitumia wakati wa maangamizi. Zaburi ya 86 mstari wa 13. Kuna wakati adui anakupangia vitu hujui. Itumie hiyo zaburi. Itumie hiyo zaburi, itakusaidia. Inazuia maangamizi yoyote ambayo unataka kuwekewa, yoyote ambayo umepandiwa. Hiyo ni zaburi ambayo inazuia maangamizi. Ya pili, lia fadhili za Mungu zikupe mpenyo. Lilia fadhili za Mungu zikupe mpenyo. Unajua maana mpenyo? Haleluya! Unajua maana mpenyo? Mpenyo, Mungu anakutoa hapa anakupeleka pale ambapo hukustahili kuwepo. Hiyo utasoma kwa wakati wenu Kutoka 13, Kutoka 15, sorry, mstari wa 13. Kuna mpenyo ambao Mungu anaweza akakupatia ukapewa nafasi nyingine, ukatolewa kwenye nafasi hii na ukapelekwa sehemu nyingine. Tujue kuomba rehema zikutoe katika nafasi moja kukupeleka kwenye nafasi nyingine. Huo ni mpenyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpenyo pia kumwamini Mungu unachokiitia kipite, unachopitia kwenye maisha yako kipite. Kuna wakati unaweza ukapita magumo, rehema ndiyo itakuvusha. Rehema sio kulia tu mbele za Mungu, sio kuomba maombi mengine, nipe nipe nipe, naomba naomba. Rehema, kuna wakati tunabidi tubadilishe maombi. Rehema za Mungu zitabadilisha unachokipitia. Ukisoma Zaburi ya 57 mstari wa kwanza, tusomee hiyo mtumishi.
Zaburi ya 57 mstari wa kwanza. Unirehemu ee Mungu, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Amen.
Hiyo ni zaburi wakati wa mateso yako, wakati wa shida zako. Omba hiyo rehema na hiyo zaburi, utavuka. Mungu atakutoa katika hiko kiwango na kukupeleka kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu, lilia fadhili za Mungu zibadilishe kiwango chako. Hello? Lilia Lilia fadhili za Mungu zibadilishe kiwango, aina ya maisha yako. Kuna wakati unapita maisha magumu, lilia Mungu fadhili zake zibadilishe kiwango. Ngoja tuone kwanza aina ya maisha ziko kama ninazozijua mimi kama tatu. Kiwango cha kwanza cha maisha, kiwango cha kuvuta ni kuvute. Vuta ni kuvute. Ukisoma Mwanzo 3:19, vuta ni kuvute. Yaani vuta na kusukuma, sorry. Vuta na kusukuma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen.
Kuna wakati au kuna watu wanaweza wakapitia kipindi kigumu, mtu bila kusoma kwa nguvu. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana kupata kazi. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana kwenye huduma. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana kwenye maisha. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi sana katika taasisi mbalimbali. Kuna mwingine shule hawezi, Bila neema ya Mungu au rehema za Mungu avuki. Tunaambiwa mtumishi alisema, aliona ameandika ubaoni, wewe kwa nini unasoma familia yake? Hello? Hello? Au sio mtumishi? Eh? Kuna watu unapofanya jambo lazima utumie nguvu nyingi. Kuna mwingine ni nyepesi, rahisi, mpenyo. Ana mpenyo, anapenya tu. Lakini kuna mwingine anatumia nguvu nyingi sana. Cha pili, kiwango ambacho unaishi kipimo kwa kipimo. Isaya 28:20. Isaya 28:20. Isaya 28:20.
Kitabu cha Isaya sura ya 28 mstari wa 20. Maana kitanda kile ni kifupi, asiweze mtu kujinyosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba, asipate mtu kujizingisha. Amen.
Kitanda hiki ni kifupi hata shuka,
Hata asiweze mtu kujinyoosha juu yake.
Haleluya, haleluya. Kuna mwingine anaweza akapita changamoto, eh? Haleluya. Unakuta mtu unaweza kumwambia twende hoteli ya Sheraton, anawaza nitanunua nini huko, nitafanya nini huko. Yaani kila anachoishi ni kwa kipimo. Sijui kama mmenielewa au nifafanue zaidi. Kila anachoishi ni kwa kipimo. Unapima hiki, unapima hiki, unapima hiki ili uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo sikuelewa kwa nini Mungu alinipa, na mimi namshangaza Mungu. Waga ananipaga masomo saa 8, saa 9, saa 10 usiku. Mchana hivi mara chache sana kutoa somo. Nasikia nataka kulala. Niliandika mpaka saa 12 asubuhi. Kumekucha hivi. Nikaa namshangaa Mungu, kwa nini amenipa somo la rehema? Kwa nini amenipa haya? Bado sikuelewa. Hello? Hello? Eh? Tukienda kiwango chingine cha tatu, ni kiwango ambacho hupungukiwi. Ni kiwango ambacho hupungukiwi. Kumbukumbu la Torati mstari wa 8, sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati 8:7 mpaka 9.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano ya shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Mstari wa 9, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Amen.
Kuna mtu mwingine maisha yake yako yani free, akimwomba Mungu ulinzi, shukrani. Nakushukuru Baba kwa siku ya leo, naomba ulinzi juu ya familia yangu, na kushukuru kwa ajili ya kitu fulani. Tayari Mungu ameshampatia kila kitu, anaomba nini au analia nini? Hello? Haleluya.
Kuna watu ambao Mungu ameshawapatia kila kitu. Omba Mungu rehema za Mungu zishuke juu yako, upate hiyo, upate iko kiwango cha kutopungukiwa. Omba rehema za Mungu zishuke juu yako. Hii Kumbukumbu ya Torati 8:7-9 itumie kumkumbusha Mungu. Mwambie Mungu, mimi nataka nifike nchi ya maziwa na asali. Mungu akuumba maskini. Mungu akuumba mwanadamu ateseke. Mungu akumleta mtu ili yani kwa kuna mashindano. Mungu ukikaa naye sawa, ukitii, ukifanya vile vitu anavyovitaka, lazima ufike hiki kiwango. Lazima ufike hiki kiwango cha kutopungukiwa. Tu mimi na wewe tumuombe Mungu atupe hiki kiwango cha kutopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rehema za Bwana zinaweza kukupandisha, zinakupa promotion. Mwanzo 32 mstari wa 10. Rehema zinakupa promotion. Unapromotiwa aidha kanisani, aidha kazini, aidha kwenye biashara, aidha katika kila eneo lolote lile unalofanya, promotion.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 10. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matuo mawili. Amen.
Cheo, promotion. Tunalia mbele za Mungu, Baba nipe kazi, Baba biashara yangu imeanguka, Baba nikumbuke, ninahitaji 1 2 3. Umeshawahi kuomba rehema za Mungu kwa mfungo wa muda mrefu? Sio kulia chochote tu, ni sawasawa unavyoomba shukrani. Unatakiwa uombe shukrani tu. Hiyo rehema, kuna aina nyingi za kuomba rehema. Umeshaikulia na Mungu rehema tu. Mungu rehema zako zishuke juu yangu. Mungu rehema zako, sijui mimi uleta duniani sawa kufanyaje. Yamkini nimekosea kuna sehemu, yamkini sijaenda sawa, yamkini nimekutendea makosa, yamkini sijajua. Mwaka huu Mungu nikutane na wewe. Mwaka huu Mungu rehema zako zishuke. Rehema zako zishuke kwa mtoto wangu. Rehema zako zishuke kwangu. Rehema zako zinikuzunguke. Rehema zako zinishike. Je, mimi na wewe tumefanya hivyo? Mwaka unaanza mpaka unaisha, maombi ya malalamiko, mtu akiomba toba tu, akiomba shukurani tu. Umeshai kujaribu ndani ya mwezi mzima? Nilimsikiliza mchungaji mmoja na sio mchungaji tu, kuna vitu vingine tunajifunza shule mpaka tunashangaa. Ndio zendo tunabaki Hello. Kuomba mtu akifunga masaa machache ni masaa 8. Hayo ndo masaa machache. Umefunga siku nzima masaa yasiyopungua 8, hayo ndo machache. Alafu unataka Mungu akubariki hao? Kuna mtu anaomba morning till evening, jua limezama, jua limewaka, yuko tu rika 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 rika, amefunga. Kuna mwingine anafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, haombi, imepita, anaangalia muda, ikifika ni kidakika kimoja kile chup, kashatafuta chakula. Hello? Yaani haraka haraka anaangalia tu, saa ngapi saa hizi? Saa ngapi saa hizi? Ikifika tu ta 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 ta, kamaliza. Huyo mchungaji alinishangaza, mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Masaa 8 hayo ndo anakuambia ni ndo kidogo nafuu. Sasa wewe masaa 8 na una kazi, una biashara, una mambo mengine na umefunga, unafanyaje? Halo? Kuomba si lazima ububujike, hata rohoni, uko kwenye kazi, uko kwenye biashara, zaidi ya masaa 8. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, naomba niongezee kiwango cha maombi.
Sasa nikamuuliza, nikamwambia sawa, akaniambia kiwango changu, yuko kwenye grupu langu la tunaomba la maombi. Akaniambia naomba masaa mawili matatu, naona kiwango changu kimepungua. Mimi niko he? Kiwango changu kimepungua sana, naona sijielewi, masaa mawili matatu. Wewe na mimi unaomba masaa mangapi? Haleluya. Tusimame twende tumwambie Mungu ashushe rehema ndani ya mwaka huu kuanzia Januari mpaka Disemba, rehema zake zishuke. Naomba ule wimbo ulikuwa nilikuwa naimba hapa wimbo. Jiconnect na Mungu, jiconnect na Mungu, omba rehema, rehema za Mungu, huruma. Labda nikisema kwa njia hiyo ni rahisi. Huruma, Mungu nihurumie. Mungu, yamkini nimetenda makosa, yamkini sijafanya vile unavyotaka, yamkini sijakutii, yamkini nimeenda kinyume na wewe, yamkini sijapata maelekezo, yamkini nimeenda sivyo. Rehema zako ziniguse, ziniguse. Mwambie Mungu asubuhi ya leo rehema zake zikuguse. Tazama mateso yangu, Mungu niguse katika haya mateso. Ile nyimbo nilikuwa tumeimba wakati nataka kuingia kwenye maombi. Mwambie Mungu akuguse. Imagine Mungu amesimama kwenye madhabahu hapa, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kusikiliza mateso yako, yuko tayari kukusikiliza yale unayopitia, yuko tayari kukuhudumia.
Ila wewe
Mwambie Mungu asubuhi ya leo, nimechoka, nimechoka haya maisha, sitaki tena haya maisha.
napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu,
Ndiyo Bwana, mwambie Bwana Yesu ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi, ambaye amekaa kwenye hiki kiti cha enzi,
nipe na Roho wako,
Sikufanya vile vinavyostahili, yamkini sikulaba, sistahili, nihurumie. Rehema zako, rehema zako zishuke kwangu, zishuke kwangu. Achilia ongezeko, ongezeko juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Rehema zako zimiminike, zitiririke, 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 zitiririke. Naachilia hizo rehema za Mungu zikashuke juu yenu, hizo rehema za Bwana zikashuke juu yenu, rehema za Bwana. Mungu akawahurumie, Mungu akawahurumie asubuhi ya leo, Mungu akawahurumie, mkakutane na Bwana kwenye ibada ya leo. Rehema za Mungu zikashuke, zikashuke, zikawaguse, zikawaguse. Pokea hizo rehema, pokea hizo rehema, pokea hiyo huruma ya Mungu, huruma ya Mungu, huruma ya Mungu kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi. Mungu anakuhurumia, Mungu anakuhurumia asubuhi ya leo, asubuhi ya leo Mungu anakuhurumia. Pokea sasa, pokea hiyo huruma ya Mungu, pokea hiyo huruma ya Mungu. Haustahili, sio kama wewe ni mwema, sio kama unastahili, sio kama unastahili, sio kama ni mwema. Pokea hizo huruma za Mungu, pokea sasa, pokea sasa, ukawe mpya, ukawe mpya. Mungu akakuongoze kwenye njia sahihi, kwenye njia za mpendazo, njia zimpasavyo. Ndiyo, oh